A child miss a mother that stays maybe 10 kilometers from her. Eh? The setup in Europe, I also have children with different fathers. But the setup in Europe is mtoto lazima akue access with the other parent, even if the other parent is financially fit or not. The mother or the father must be given the opportunity to spend time with these children. You know, I am very angry.
Sawa.
Ako USA, the mother is in America. Yeah, then this woman should take her children to America. If that is the case, that these children hawana contact na mama yao, I want Obina to make it easy so that this woman can have her children. If at all this woman traveled, Obina asaidie huyu mama vile anaweza safirisha watoi US. These are baby girls, guys. There is an age where mtoi akifika, they don't need the father. Eh? Hii age ya periods, nini nini. How can a
Watu wangu, mnaendelea aje? Mko aje? Na matumaini kila mmoja uko salama, buheri wa afya. Mimi pia niko buheri wa afya, sina mambo, but niko na mambo. Mkiniona nimekuja tu hapa, mjue I've come here to record something, ambapo hii kitu mimi kama mmefuatilia video zangu huko mbele kuna kuanga na kama mawaidha. I am Madam Advisor, okay? So when I see a video lazima niongelelee, nikuwekee uione, alafu niongelelee, alafu nikupatie kama mawaidha hapo mbele ambapo katakusaidia mpaka wewe. Usije kuketisha hapa kununua, yani bundles zako tu zinaenda hivi na hakuna kitu na gain. No, for my videos I want you to gain something. After you finish watching the video, what have you gained? Okay, kama ni kucheka umecheka, kama ni kukasirika umekasirika, but what have you gained from the video? Okay, so wale ambao wanawatch video zangu hapa mpaka mwisho, they know what I do. Huko mwisho, the end of the video, ni nini nafanya? I just give advice like hii ambayo naenda kuiongelelea sasa, ambapo Nyako anabweka sana kule kule kwa TikTok, amechacha, amewaka. Nyako anasema ya kwamba ule mama Adalola si anakaa UK siku hizi, kwa nini asiende na watoto wake huko? Why asiende na watoto wake huko? Obina amsaidie kutengenezea vyeti au watoto wafanye nini, wasafiri wakakae na mama, manake hawa ni watoto wa kike. Nyako anasema tena hata hiyo maisha ya Obina na huyu mama baby mama ni ya maajabu. Ati 10 amesema ni 10 nini? Kilomita 10 meters ama kilomita sijui. Nimesahau, mtaisikia hapo, mmesikia hapo kwa video vile amesema. Lakini watoto hawawezi yani hawawezi kuonana, wakae huku kidogo waende wakae. By the way guys, I am a parent also. Na it feels bad when these kids are not stable. Mara kwa mami, mara kwa daddy. Hata heri wakati tu Obina alipokuwa anaishi na hawa watoto kabisa. But now this mama is back here in Kenya. I don't know if she's going to go back huko UK. Unaona? So imekuwa ni kiguu na njia, watoto waende kwa mama, wakakae na mama. Siku hizi there is that freedom. Obina alisema ni ujinga kunyima mtu mwenye alizaa watoto asiende kuona watoto wake, na watoto wakitaka kwenda kwa mama waende. Hiyo mambo ya fight ilikuwa ni ya utoto na iliisha. Wacha watoto waende uone mama yao. Unaona? Ndio Nyako anasema ya kwamba hii maisha si mazuri. Hawa ni watoto wa kike. Kwa nini Obina asiwaruhusu watoto wakifikisha wakati ama muda wa kupata hedhi periods? Najua wengine hamjui hedhi ni nini. Hedhi ni monthly periods. Okay? Wakifika wakati wa kupata monthly periods, watoto wanatakikaniwa wakuwe na mama yao, ndio atakayewaelekeza hivi. Manake in that situation mtoto anataka kufunzwa usafi. Okay? And maybe they are going to open up with their mommy. Hata kama hawa watoto wa Obina wako tu open up na Obina, wao wanaweza ongea chochote. Si mmeona venye wanaishi guys.
Wanaweza ambia baba yao chochote chochote kinatoka kwa midomo yao, wanaenda wanaambia baba yao. So it's not be like it's very difficult for him to handle that situation of monthly period. Si mliona alihandle ya Brianna, eh? Ya Brianna si alihandle, bado hawa wawili nao, Ada na nani na Lola. Lakini point ya Nyako nimeipata vizuri kwa sababu okay, hata kama watamwambia, "Oh baba, mi niko kwa periods nini," baba yeye atanunua pads, atanunua, atamuuliza unaumwa na tumbo, at least amwangalie hata kama ni painkillers. But remember these kids wanatakaniwa kufunzwa usafi. Mtoto akikuwa kwa hedhi zake anastahili usafi, abadilishe ile kitu, si kuwekwa kitu unajua kuna wengine haitoki mingi, mtoto anaweza toka nayo kuanzia asubuhi hadi jioni ako nayo, na unaambiwa inakuja inatengeneza hizo vitu sijui inaitwa fungus, sijui zinaitwa nini. Unaona periods pale imedona kidone kajiregelea hadi katengeneza green. So we need to educate our kids kwamba when you are in that situation, mama, unabadilisha, beba pads zako hata kama ni tatu ni mbili in that school. Ukienda break time, just go change. Haya, before lunch just go change mama. Ukienda lunch ukikaakaa kidogo, go change. At least akae katika hali ya usafi. Na tunasema ya kwamba hedhi ziko tofauti. Okay, kuna wale zinanuka nuka, nuka, na sikupenda kwake, ni yeye ndivyo alivyo hivyo. Na kuna yule yani, kuna wengine mpaka zinanuka hadi kama samaki samaki, zingine zinanuka uvundo. Kwa hiyo mtoto ni afunzwe maadili ya usafi in that situation. Lakini wako na baba, ni sawa. Brianna siko hapo, a big girl, but remember Brianna also zilimpata akiwa pale na baba. Sijui kama alikimbia kwa mama akaenda akaoneshwa, lakini sasa huyu ambaye atasafiri arudi kule UK aache watoto wake wapi na baba. Ndio Nyako alikuwa na mimi nimempata, ndio Nyako alikuwa anasema these kids need to be with their mommy. Okay? Yeah, so my advice is jameni, pendaneni vile mlivyopendana mwanzo. Mambo ya divorce haipelekangi watu popote. Munakaa mkiwa mmedivosiana, mara watoto ni kama yani wamekuwa ni kama watu wana riot, mara wamekuja kwako, mara wameenda kwa daddy, mara wamekuja, yani it's something very disturbance to these kids. Hebu kama tumekosana, tuketi chini tusawazishe mambo yetu na tuendelee na maisha, tulee wale watoto, ama namna gani? Hmm? Najua wengine wataniambia, "We mama hujui wewe. You just there talking like watu wasameheane." Mtu kama ulimpata kwa hii situation unamsamehe. Yeah, sometimes you pray for that person. Kama ni wewe baba ndio imekushinda hadi ukamfukuza, just pray for her. Kama ni wewe mama ndio imekushinda hadi ukamuondokea, just pray for him and he gonna change. Take my words. It's a bye for now. See you in the next one.